WCB Queen Zuchu amefunguka for the first time baada ya of course hizi issue ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda kupiga marufuku wanafunzi kucheza nyimbo zisizokuwa na maadili na kuwataka walimu usimamizi wa tabia kwa wanafunzi wawepo shuleni. Sijui unaendelea, tunafahamu hii story jana ilikuwa ni kubwa na baadhi ya na mwalimu mkuu wa shule hiyo kufutiwa iko cheo chake, so amebaki kuchukua kama mwalimu wa kawaida kuhusiana na hilo sekeseke. Sasa Zuchu for the first time amezungumza bana kuhusiana na ishu hiyo. Zuchu alifunguka kupitia katika kipindi cha Wasafi FM pale jana na leo, na amezungumza kuhusiana na ile ishu ambayo ilitokea. Kwa upande wake Zuchu amechukulia, of course ameumia kuona kile kilichotokea kwa sababu ameamini kwamba walimu kufukuzwa, I mean kushushwa cheo na kipato chake kwenye familia kinakuwa kimeshuka na vitu vingine kama hivyo, lakini pia in spite of all that amesema kwamba kwa mujibu wake yeye ngoma yake ile ya Honey haina mashairi yoyote mabaya ambayo ukasema labda imewafunza vibaya wanafunzi au wanafunzi watajifunza kitu chochote kibaya. Mashairi kila kitu ameona vilikuwa viko clear tu, hakukuwa na ubaya wowote wa yeye, I mean, kuona wanafunzi wanacheza wana bang na hiyo ngoma yake ya Honey, sijui unanielewa. So kwa upande wake Zuchu amechukulia kimaumivu, hajapenda, amejisikia vibaya, lakini pia amejisikia vibaya kwa wale walimu ambao wameshushwa vyeo, mwalimu mkuu yule kushushwa kwake cheo. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments baada ya kusikiliza ngoma ya mtu mzima Zuchu Honey. Do you think ile ngoma ni mbaya, itakiwa kusikilizwa na watoto na vitu vingine kama hivyo? Tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.